Uelewe vizuri. Hebu rudia pole pole, ukimpatia maiki mpaka aelewe. Twende vitu.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Ndiyo, mpe. Tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Kulikuwa na neno.
Neno ni jambo ambalo linatamkwa, si ni kweli?
Aha.
Kuna yule aliyetamka na kuna maneno yaliyotamkwa, si ni kweli?
Safi.
Aliyetamka ni nani?
Asome tusikie.
Mfano mimi hapa nazungumza, si ni kweli?
Nakusikiza.
Lakini kwenye kitu hicho nyeusi ambayo ni spika inatoka maneno yangu, si ni kweli?
Ndiyo.
Hayo maneno yanayotoka ni maneno ya nani?
Yako.
Na kule tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Kulikuwa na neno.
Kwa hivyo hili neno kuna yule aliyeitamka, sawa? Aliyeitamka hii neno ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hivyo haya ni maneno ya nani?
Ya Mungu. Tuendelee.
Ndio maana Mungu akasema kwa neno hilo kila kitu kilifanyeje?
Kiliumbwa.
Kwa hivyo kwa neno la Mungu kila kitu kilifanyweje?
Lakini ngoja nikurudishe nyuma bwana.
Nirudishe.
Twende Mwanzo ile ambayo tulisoma 26. Ikasema tuumbe binadamu kwa mfano wetu. Kwa hivyo Mungu alipokuwa kiumba hakuwa peke yake.
Ndiyo, ndiyo.
Hili neno ambalo limekuja pande lilikuwepo.
Aha, sasa hiyo acha nikueleweshe na hiyo pia, ili tuende sawa sawa sawa, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo 13:13 Yesu anasema nafundisha kwa mifano, sawa eh? Na mimi nataka nikupatie mfano ambayo wewe mwenyewe unaelewa, sawa? Hii kaunti tuliyoko ni kaunti ya nini?
Kaunti ya Turkana hii.
Iko na gavana wangapi?
Mmoja.
Leo gavana Nanok akisimama hapa aseme tutajenga barabara ya Kalokol, maana yake wanajenga wengi ama yeye peke yake? Nani anayetoa amri?
Yeye ndiye anatoa amri.
Ni wawili ama mmoja?
Yeye ndiyo.
Mmoja peke yake, sawa eh? Na Mungu ni ngapi?
Mungu ni mmoja.
Anayetoa amri ni ngapi?
Ni yeye mmoja.
Akisema tufanye, ametoa amri kama yeye peke yake?
Swali langu ni moja. Sasa hapo nataka unielewe.
Ndiyo,
Amesema tufanye.
ndiyo.
Tufanye, mbona akasema mbona mimi nifanye? Mbona akasema tufanye? Kwa hivyo hakuwa peke yake.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Mungu anasema hivi? Mungu anazungumza kwa aina mbili kubwa. Nataka nikueleweshe vizuri, sawa eh? Mungu anapozungumza kuna kitu ambacho anachokiandaa, na kila anachokiandaa Mungu anatumia uwingi, hawezi kutumia umoja. Kila anachokiandaa, lakini pale anapofanya jambo lile hawezi kufanya na mtu mwingine zaidi yake yeye. Mfano, nakupatia mfano, sawa eh? Ukisoma kitabu cha Mwanzo 16:25 nafikiri kuendelea, Mungu anasema Bwana, malaika wa Bwana wakamtokea Sarai mke wake Ibrahimu, wakamwambia mwaka ujao muda huu utapata nini? Mtoto, sawa eh? Lakini muda ulipofika hawakukuja malaika watatu. Mwanzo walikuja malaika wangapi?
Watatu.
Lakini muda ulipofika ya kufanya tukio alikuja malaika ngapi?
Mmoja.
Na Mungu katika Biblia anasema tufanye jambo hilo, bado hajalifanya, amesema tu mwanzo, sawa? Akasema
Tufanye.
lakini pale alipo sasa taka kumuumba mwanadamu, alimuumba akiwa peke yake ama alimuumba wakiwa watatu?
Wajua hapo nataka nikufahamishe pia.
Nifahamishe.
Biblia inaposema kwamba tufanye, tuumbe kiumbe ambacho kitafanana na sisi. Mbona hakusema niumbe kiumbe ambacho kitafanana na mimi?
Kwa haya nakupa kabisa
Ngoja nimalize, naomba unipe nafasi. Biblia imejaa mafumbo.
kweli.
Ndio ningependa kukufahamisha.
Naam,
Tunaposoma Biblia inategemea tunaitafsiri vipi.
safi,
Kila mtu anaposoma Biblia anaomba Mungu nipe mawazo, nipanue mawazo niweze kuitafsiri.
ndiyo,
Kwa hivyo kama Mungu wewe Mungu akakupa mawazo kutafsiri kwa njia fulani, mimi pia amenifumbulia kivingine. Lakini jinsi ambavyo nasoma Biblia naielewa.
kweli,
Kwa maana Biblia kabla sijalala, kabla sijaamka lazima nisome.
ndiyo, kweli kabisa.
Katika Mwanzo Biblia imesema Mungu aliumba vitu vyote.
Aha,
Alisema kuwe na upepo, kukawa na upepo. Lakini ilipofika binadamu, Mungu akainama, akatengeneza udongo, kisha akapuliza pumzi, binadamu tukaanza kupumua.
ndiyo, aha, aha, ndiyo, asante, ndiyo,
Akamwisha binadamu, hivi viumbe vyote nimekupa, vipe majina.
asante. Aya 14.
Lakini Mungu alipoangalia, ngoja nimalize ndugu yangu.
Aya, endelea.
Mungu alipoangalia akaona hakuna kitu ambacho kinamridhisha huyu binadamu ambaye ameumba.
Aha,
Akampa usingizi, kisha akatoa mwanamke kulingana kutoka kwa ubavu wake.
Yote hayo yako sawa.
Jambo ambalo nataka nikwambie ni moja katika Biblia hii.
Ndio.
Hiyo Mwanzo 26 na Yohana ya kwanza ni kifungo kimoja.
Ndio. Aha.
Ijapo ni Biblia tofauti, lakini ujumbe wao ni moja, kwamba Mungu alipokuwa akiumba, alipokuwa akifanya haya yote, kulikuwa na msaidizi wake ambaye ni huyu Roho ambaye anasema kama si yeye vyote havingefanya nini?
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Andike Mungu ametosheleka, ana uwezo wa kila kitu.
Havingeumbwa Bwana.
Akitaka kuumba mbingu peke yake, ana uwezo wa kuumba peke yake, wala hahitaji msaada wa mtu yoyote au msaada wa mtu tofauti ili aweze kuumba. Mungu ana uwezo wa kuumba. Na Biblia kama ulivyosema sio kama gazeti. Mimi nilipokuwa theology school nilifundishwa kitu moja katika Kenya Methodist University of Nairobi. Nilifundishwa kitu moja, niliambiwa Biblia haitafsiriwi na akili ya mtu, Biblia inajitafsiri yenyewe. Umenielewa? Kwa hivyo ukisoma andiko moja, tafsiri yake kama hujaelewa iko kwenye nini? Iko wapi? Kwenye Biblia. Na tumesoma tafsiri ya kwanza, mimi na wewe, ikawa tafsiri hiyo inatuletea shida baina yetu, tumeshindwa kuelewana kwa tafsiri ya kwanza. Tafsiri hiyo iko katika 1:26 kitabu cha Mwanzo, sawa? Sasa tafsiri hii ikitushinda, tunarudi kwenye kitabu gani? Biblia, ili itupe tafsiri ya ngapi?
Ya pili.
Sasa tafsiri ya pili itatupatia tuonyeshe ya kwamba je, Mungu alipoumba walikuwa wawili, walikuwa watatu au walikuwa mmoja? Tukishapata hiyo tutajua kumbe Biblia imeshatuweka wazi aliyeumba ni watatu. Lakini tukijua kumbe ametuweka wazi aliyeumba ni mmoja, yote tutajua. Twende kwenye tafsiri ya pili, 1:27 Luka, Mathayo, Mwanzo.
Inasema hivi mwalimu wangu, 1:27 inasema Mungu akaumba mtu.
Ndiyo, Mungu mpe. Kumbe maana yake tumefafanuliwa na Biblia, sio akili yangu, sio akili yako. Inatuambia Mungu akafanyeje
Akaumba binadamu
akiwa peke yake au na wasaidizi.
akiwa peke yake.
Kwa hivyo aliyeumba Mungu alikuwa peke yake.
Alikuwa peke yake.
Ndio maana andiko ambalo tunajisaidia. Na wewe ukanifundisha kitu moja, ukasema Mungu alitengeneza udongo ili kutuumba sisi wanadamu, si ni kweli?
Safi.
Hapo alipokuwa anatengeneza udongo alikuwa na msaidizi peke yake.
Wajua, kama ulivyosema, tafsiria kulitafsiri Biblia hatuitafsiri kama gazeti, si ndio?
Kweli
Kwa hivyo unapofanya kitu, unaposoma Biblia huwa unamuuliza Mungu, nipe mawazo, nipanue mawazo, si ndio?
kweli kabisa
Hata unapoisoma Qur'an unaambia nipanue mawazo niweze kuielewa.
kabisa.
Katika Biblia hii ambayo tumesoma ndiyo imeandikwa kwamba Mungu akamuumba.
Aha.
Lakini kumbuka hapo nyuma imesema nini? Na tuumbe kwa mfano wetu, afanane na nani?
Ndio, ndio. Aha. Afanane na sisi.
Mungu hajasema afanane na mimi, awe mfano wetu, afanane na sisi.
Aha.
Kwa hivyo huku kufanana huku, hapo ndio kuna tatizo sasa.
Aha. Ndio. Sasa kwenye kufanana ndo nataka nikufundishe sasa, nikueleweshe hiyo.
Nieleweshe.
Asante sana. Katika dunia nzima nataka nikupatie mfano ambao uko duniani ili unielewe vizuri, najua utanielewa. Sawa eh? Kuna mtu ambaye anaitwa Mjapani. Mjapani kazi yake kubwa anayesifika naye na kujulikana, anatengeneza magari, si ni kweli?
Safi.
Mfano aliyotumia ni mfano wake yeye mwenyewe au aliiba mfano kwa wazungu akatengeneza gari,
Mfano wake mwenyewe, wake mwenyewe.
si ndio? Kwa hivyo Mjapani alipotengeneza gari alitumia mfano anaojua yeye, si ni kweli? Mfano wake mwenyewe, sawa?
Safi.
Akaangalia gari akajua gari haiwezi kutembea bila miguu, akatengenezea gurudumu, si ni kweli?
Safi.
Akaangalia gari akasema usiku ikifika gari hii nataka mwangaza, akaitengenezea bulb na light, si ni kweli? Ni mfano wa nani?
Mfano wake mwenyewe, mawazo yake.
Wa Mjapani, sawa sawa eh?
Yeah.
Sasa Mjapani ametumia mfano wake. Leo mtu akikuja akwambie Mjapani ametengeneza gari kwa mfano wake, maana yake Mjapani anafanana gari.
Hafanani na gari.
Kwa hivyo Mungu anapotumia mfano wake, maana yake Mungu hafanani na nani?
Sikiza, wajua, nataka niseme kitu kimoja kwamba tufanye mtu ambaye atafanana na sisi.
Ushanielewa najua eh?
Naamini,
Haijasema atafanana na sisi, unaharibu.
hebu soma hiyo kwa mfano wetu, kwa mfano wetu.
Imesema kwa mfano wetu, atafanana na sisi. Kuna tofauti ya kufanana na mimi na mfano wangu.
It's a matter of semantics.
Sasa hata ukienda shuleni unaambiwa use your own example, tumia mfano wako mwenyewe, sio kwamba wewe utatumia mfano.
Ndio naomba hapo ni hapo naomba msamaha, it's a matter of semantics.
Asante.
Ndio nasema hivi, katika huu mfano wake Mungu alisema nimeumba binadamu kwa mfano wangu.
Ndio, ndio. Aha.
Sasa mimi nikikuangalia hivi, nikimwangalia naona kama nikikuona wewe nimeona nani? Nimeona picha.
Nimeona picha ya Mungu kwamba kama huyu anafanana na Mungu, Mungu basi anakaa hivi. Although ni mawazo yangu.
Sasa ni mawazo yako hayo, umenielewa? Hayo ni mawazo yako, umenielewa?
Yes, mawazo yangu.
Lakini ukikaa chini vizuri ukasoma Biblia vizuri, huwezi kuwa na mawazo hayo. Kwa nini? Ukiniangalia mimi ukisema kwamba mimi nafanana na Mungu, kuna mwingine mweusi, kuna mwingine mweupe, mara utasema. Ndio maana wazungu wakaangalia, wakajiangalia wenyewe kabla ya kukuja Afrika, wakajiona wao ni weupe, wakatengeneza Mungu mbao sanamu, wakaweka nyeupe, mzungu kama wao. Wachina wakaangalia, ukiangalia Mungu wa Wachina anafanana na Wachina, ukiangalia Mungu wa Wahindi anafanana na Wahindi, wako na mpaka alama ya Wahindi hapa. Wote wamefikiria kwa akili yao wakatengeneza kivyao, lakini Mungu hafanani na Muhindi, Mungu hafanani na Mwafrika, Mungu hafanani.
Asante.
Mungu anaposema tuumbe kwa mfano wetu, maana yake mfano aliopenda yeye hakukufanya uwe na miguu minne. Mfano aliyependa yeye yako alikufanya uwe na miguu miwili. Mfano aliyependa Mungu kukufanya wewe hakukufanya usiwe na akili kama kondoo, alikupatia akili. Mfano aliyokupa wewe Mungu alikujalia unaweza ukaandika, unaweza ukasomesheka, unaweza ukafundishika, unaweza ukajua uko uchi ukavaa nguo, sio kama kondoo anayetembea bila nguo. Mungu amekupa hiyo. Hizo ni mifano aliyopenda Mungu. Ndio maana Mungu anasema na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Upo baba?
Ipo.
Ndio maana huwezi 4:23 kitabu cha Yohana, nikufundishe kitu cha pili.
23.
Ndio.
4:23 inasema hivi Yohana, uliposema bwana mwanadamu afanani na Mungu, mwingine anasema chi Jesus of Nazareth.
Yohana, twende vitu. Ehe, nasemaje?
4:23 inasema, lakini saa inakuja.
4:23 kitabu cha Yohana, enda 24.
Yohana Mtakatifu 24 inasema hivi, mwalimu wangu, Mungu ni roho.
Ndiyo, mpe maiki. Tunaambiwa Mungu ni nini?
Ni roho.
Chetu Mungu ni nini? Ili uweze kujua. Twende vitu.
Unapewa mfano tu.
Ndiyo, safi.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Wamwabudu katika na kweli, mpe. Kwa hivyo tunaambiwa kwenye mafundisho haya ni maneno ya Bwana Yesu, anasema Mungu ni nini?
Yeah. Ni roho.
Na Yesu katika andiko lingine anasema huwezi kugusa roho, si ni kweli?
Siwezi.
Huwezi kuona nini?
Roho huwezi.
Wewe maana Yesu haya,
Cha mno, ngoja nimalize cha mno. Umenipa challenge. Kesho mtakuwa hapa.
nipo baba.
Tutakutana hapa.